Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi hiki ambacho kinainua maisha ya wengi, masomo ambayo yanainua maisha ya watu wengi sana. Umebarikiwa sana wewe ambaye unajiunga na mimi wakati huu. Jina langu ni Apostle Nelson Kalekezi, ninakusalimu katika jina la Yesu na ninakukaribisha tena. Haleluya. Najua masomo haya yanapatikana hapo kama unanitazama kutokea YouTube. Mungu akubariki sana. Usiache kusubscribe hapo YouTube ili kupata mafundisho haya ambayo yanakuja na nguvu ya Mungu, badilisha maisha yako na kugeuza maisha yako kwenda hatua nyingine. Lakini ikiwa unanitazama kutokea Facebook, kutokea Instagram, Mungu akubariki sana huko pia. Lakini pia wale ambao timu na familia ya WhatsApp channel, Mungu awabariki sana. Lakini wewe unanitazama unaweza kujiunga na WhatsApp channel pia, familia hii ambayo inazidi kukua kila siku na inabariki maisha wengi kwa mafundisho ya kila siku na coaching ya kiroho kutengeneza maisha yako kwa ajili ya hatua nyingine. Lakini pia karibu tena kujiunga kwenye grupu lingine tunaita grupu la partners wa huduma ya Apostle Nelson Kalekezi, ambapo tunakuwa na maombi ya nguvu sana ya moto kila siku saa 3 kamili usiku, na haya yanakuja kwako ni maombi ya live kabisa, watu kutoka nchi mbalimbali na mikoa mbalimbali tunaungana pamoja na ninawaombea na kuongoza haya maombi. Ni movement ambayo inaendelea sasa hivi kwenye hilo grupu. Pia unakaribisha kujiunga na grupu na maisha yako yatabadilika na shuhuda nyingi za ajabu zitatoka kwenye maisha yako. Karibu sana. Nimekuwa nikiendelea na somo la kufanya mambo makubwa, imani ya kutenda mambo makubwa. Ukiwa ni mwanzo wa mwaka, bado ninakutengenezea imani, haleluya, ambayo itakufanya ukamilishe ndoto za maisha yako na kutengeneza yale ambayo umeyakusudia kuyafanya mwaka huu 2025, lakini pia na maisha mengine ya nyakati nyingine za maisha yako zinazokuja. Mungu akubariki sana. Kipindi kilichopita niliongea mambo kadhaa, lakini nataka niendelee zaidi, na wale ambao mko YouTube unaweza kuangalia masomo yangu. Kipindi kilichopita niliongea habari ya kushughulika na vizuizi, ambavyo vinakuja mbele ya safari yako, na nilisema ya kwamba haiwezekani mtu yoyote akaenda hatua nyingine bila kukutana na upinzani. Haleluya! Kwa sababu upinzani unakutambulisha kwenye ulimwengu wa washindi. Upinzani unakutambulisha kwenye ulimwengu wa washindi, ulimwengu wa watu wanaofanya makubwa. Hauwezi kutestiwa kuwa mtu mkuu mpaka upite kwenye vikingi kadhaa, vizuizi kadhaa, upinzani kadhaa kwenye maisha. Kwa bahati mbaya, watu wengi wanapokutana na vizuizi na upinzani ndio inakuwa sababu ya kuvunjika moyo na kuacha wanachokifanya. Lakini kwa kweli kizuizi na upinzani unakuja mbele yako. Nimeongea sana katika somo lililopita ya kwamba moja, unakutambulisha kwenye ulimwengu wa shida, lakini mbili, upinzani na vizuizi vinakwambia kwamba sasa upo katika mlango wa kwenda hatua nyingine ya hicho unachokifanya. Kwa hiyo lazima ubebe spirit ya kushinda upinzani ikiwa unataka kufanya mambo makubwa. Lazima ubebe spirit, sio ya kukimbia upinzani, sio ya kukimbia pale mambo yanapoharibika, lakini spirit ya kushinda, kupambana na upinzani na ukashinda. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini unajua kwamba nimekuwa nikisema haya mambo, lakini wacha nirudie tena, pengine kama hujakuja nitazama, ya kwamba huu ulimwengu ambao unauona, dunia ambayo unaiona, hii dunia wamekabidhiwa wanadamu, ikiwepo mimi, ikiwepo wewe unanitazama. Huu ulimwengu sio mali ya walokole, sio mali ya wana wa Mungu tu. Hii ulimwengu ni mali ya wanadamu wote. Ndiyo maana unaona watu wote wanaweza wakafanikiwa duniani, wakafanya makubwa duniani, haijalishi ya kwamba anamwabudu Mungu au amwabudu Mungu. Amen. Bible inasema kwenye kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi sura ya 115, Zaburi 115, Bible inasema vizuri sana. Haleluya. Bible inasema vizuri sana Zaburi 115 mstari wa 16. Naomba nikusomee huu mstari ambao utabariki maisha yako na uligeuza maisha yangu miaka mingi, nikaacha kulalamika, nikaacha kulialia. Haleluya. Zaburi 115 mstari wa 16 inasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Hajasema amewapa walokole, hajasema amewapa watu wanaoabudu Mungu wa kweli.
Amesema dunia amewapa wanadamu. Nataka ujue kwamba dunia hii ni mkate wa watu wote. Kwa hiyo kuna vita ndani ya dunia hii, na hii ni vita ambayo kila mwanadamu anapigana. Huo unamwamini Mungu au muamini Mungu. Hii ni vita ya watu wote. Yaani Mungu alilimiti tu mbingu. Mbingu ndo ameziwekea vigezo vya mtu kuingia. Ameiwekea mipaka mbingu ya kwamba si kila mmoja anaweza kaingia mbinguni. Ameweka vigezo vya nani anafaa kuingia mbinguni. Haleluya. Sio somo langu kwa sababu kuongea sana. Lakini Mungu alipokuja kwenye swala la dunia, Mungu akaachia wazi dunia. Hana wala kuwekea wanadamu mipaka. Kwa kila mtu aliyezaliwa duniani anaweza kufight na akashinda duniani na akateka miliki zake duniani. Kwa inapokuja kwa sala sisi wana wa Mungu, hutakiwi kuwa mtu kulalamika, hutakiwi kuwa mtu kunungunika, unatakiwa kuwa mtu kupigana vita na kuteka sehemu yako duniani. Ndio maana nikasema lazima uwe mtu wa kubeba spirit ya kushinda upinzani, spirit ya kushinda vizuizi. Haleluya. Inapofika wakati wa upinzani, Mungu mwenyewe anaweza kujaribu. Mungu mwenyewe anaweza na kujaribu kwa kile ambacho anataka kufanikisha. Mungu mwenyewe akaja kwako akakuwekea upinzani ili uweze kushinda na uende hatua nyingine, kwa sababu hakuna namna ambavyo mwana wa Mungu anitazama na yote anatazama, hakuna namna ambavyo unaweza ukavuka hatua nyingine maishani bila kupambana na kushinda upinzani unaokuja mbele yako. Na ukiwa mtu wa kukimbia vita, kukimbia upinzani, kukimbia magumu, kama huwezi kuya face na ukashinda, hauwezi kufanya makubwa duniani. Hauwezi kufanya mambo makubwa duniani. Unatakiwa ili uweze kubeba hiyo roho ya kufanya makubwa, kama ilivyosema kwenye kitabu cha Danieli sura ya 11 mstari wa 32, 32b, anasema na watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Haleluya! Watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Hodari, not hodari, nitaongea baadaye kidogo. Lazima kuwa hodari kutenda makuu. Amen. Na moja ya uhodari ni kuhakikisha kwamba kila vita inakuja mbele yako unashinda na unaendelea. Kila upinzani unakuja mbele yako haukufanyi ukaacha unachokifanya, haufanyi ukarudi nyuma, haukufanyi ukaanza kulalamika. Upinzani unakuja mbele yako kama mwana wa Mungu lazima ufight, ushinde huo upinzani, alafu uende hatua nyingine. Vita inayokuinukia iwe kazini kwako, iwe kwenye biashara yako, iwe kwenye ndoa yako. Watu wanaoacha kirahisi ni watu ambao hawawezi kufanikiwa. Watu wanaoacha kirahisi, yani watu ambao wana roho ya kuacha, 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 kwa sababu tu nimesema vibaya naacha, kwa sababu tu nimezuiliwa pale naacha, kwa sababu tu nimekatishwa tamaa naacha. Haleluya! Watu wanaoacha kirahisi ni watu ambao hawawezi fanya makubwa duniani. Unatakiwa kubeba spirit ya simba. Bible inasema mwenye haki ni jasiri kama simba. Nilishaongelea hiyo scenario ya simba hapo nyuma, nielezea vizuri sana. Watu wenye haki ni jasiri kama simba, hodari kama simba. Unatakiwa kuanzia sasa beba spirit ya kutokuacha, bali ya kushinda, kupigana, kushinda na kuteka nyara sehemu yako duniani. Nataka ujue hakuna mwanadamu ambaye Mungu ameruhusu amezaliwa duniani ambaye hana sehemu yake katika hii dunia. Kila mmoja uko na urithi wako kutoka kwa Bwana. Kila mmoja uko na sehemu yako, lakini unatakiwa kupigana na kushinda na kuchukua sehemu yako duniani. Vita haikwepeki, kupambana na kushindana haikwepeki. Hata hivyo, Mungu mwenyewe, nimefundisha kitu mara kadhaa, Mungu mwenyewe anaweza kufungulia mlango wa kufanikiwa na katikati ya mlango akakuletea vita, kwa sababu Mungu hawezi ruhusu watu wake ukachukua ukateka vitu nyara kirahisi bila kupigana, kwa sababu mtu asipokuwa kupigana kwa ajili ya hatima yake, kupigana kwa ajili ya kinachokiamini, kupigana kwa ajili ya kule anataka kwenda, kama mtu asipokuwa kupigana, huyo mtu atashindwa kirahisi maishani. Unabeba wapi spirit ya kuendesha kampuni kubwa? Unabeba wapi spirit ya kuendesha makampuni matatu? Unabeba wapi spirit ya kuendesha kiwanda? Unabeba wapi spirit ya kuwa na huduma kubwa ya maelfu ya watu?
Unabeba wapi spirit ya kuajiri watu 1000 na ukacontrol situation zote? Lazima uwe mtu wa kupigana na kushinda, kupigana na kushinda. Na wakati unapopigana unaongeza uwezo. Unaposhinda vita moja unaongeza uwezo. Unaposhinda wapinzani wako unaongeza uwezo. Na Mungu wa mbinguni anazidi kukupandisha viwango na viwango na viwango. Kimsingi unatakiwa ujue kwamba Mungu anapoongea watu hodari wanaweza kufanya makuu kwa mujibu wa Danieli 11:32 ni watu hodari. Watu hodari, zingatia hiyo. Watu hodari. Na moja ya tabia ya watu hodari, moja ya tabia ya watu hodari, kuna tabia kadhaa za watu hodari. Nitaziongea ikiwa muda utaniruhusu, lakini moja ya tabia ya watu hodari ni kuto kulalamikia yale wanayopitia. Kuto kulalamika na kunung'unika kwa yale wanayokutana nayo, wanayopitia. Watu hodari huwa walalamiki, huwa wanatafuta suluhu. Huwa wanatafuta suluhu. Wanapopitia wakati mgumu, watu hodari jasiri wanaomwamini Mungu huwa walalamiki, hawanung'uniki, hawalii. Lakini wanapokutana na upinzani, wanapokutana na ugumu, wanatafuta natokaje, wanatafuta na penyaje, wanatafuta naendaje hatua ya pili, wanatafuta ninashindaje. Na ukiona kwenye maisha yako unapokutana na upinzani unaanza kulia, unalalamika, unanung'unika, bado spirit ya kufanya makubwa duniani bado hauwezi kufanya makubwa. Unatakiwa kubadilika, kwa sababu watu hodari, watu jasiri ni watu ambao anapokutana na upinzani, anapokutana na ugumu, huwa anatafuta jinsi ya kutoka, huwa halalamikia anayopitia, anatafuta the way out. Ni jinsi gani naweza nikafanikisha hii biashara, jinsi gani naweza nikaongeza wateja, jinsi gani naweza nikabariki nikageuza huduma yangu, jinsi gani naweza nikajenga nyumba yangu, jinsi gani naweza nikashinda hii changamoto. Lakini ukiwa mtu wa kulalamikia changamoto hauwezi enda popote. Ukiwa mtu wa kulalamikia magumu unayopitia, unalalamika, unalia, hauwezi enda popote. Ukiwa mtu wa kulalamika, mara ulalamikie baba, ulalamikie mama, ulalamikie serikali, ulalamikie rais, ulalamikie kiongozi wa mtaa, yaani wewe ni kulalamika tu, jamani tunapitia hivi, jamani kile, jamani kile. Hakuna mtu ambaye anaweza kashinda kwenda hatua nyingine maishani kwa kulalamikia anayopitia, kwa sababu kile ambacho hujui ni kwamba baadhi ya mambo napitia ni daraja la kuvusha kwenda hatua nyingine. Wewe mtu hodari, naongea na wewe katika jina la Yesu aliye hai. Kuna baadhi ya upinzani unakuja ni daraja la kukuvusha kwenda hatua nyingine maishani, lakini kama unakuwa unalalamika, unalalamikia unayopitia, kwa sababu mtu anapoanza kulalamikia yale yanayomtokea kwenye maisha, anafunga akili yake kuona zaidi, anazuia moyo wake usibebe energy zaidi ya kwenda mbele. Lakini mtu anapokutana na changamoto hapo, akakaa chini, akaanza kuomba, akafunga, alafu akatafakari, Mungu natokaje hapa, naendaje hapa? Mungu anapenda watu, anapenda watu. Ndio maana mara nyingi sana usome Biblia yako utaona mara nyingi sana watu wa Mungu walipokuwa wanalalamika na kulia, Mungu alikuwa anawakatalia, anawauliza maswali, kwa nini mnalia? Kwa nini mnalalamikia? Hata wakati wamekutana na bahari ya Shamu kwenye kitabu cha Kutoka, wakati wamekutana na bahari ya Shamu, wana wa Israeli walianza kulia, kulalamika, Musa, bora tungerudi Misri, bora ungetuacha huko tunakufa. Mungu alikasirika. Mungu akamwambia Musa, kwa nini watu wao wanalalamikia? Kwa nini mnanililia? Waambieni wana wa Israeli waendelee mbele. Wanatakiwa kushinda hilo jaribu na kuendelea. Wanatakiwa kushinda hiyo bahari na kuigawanya na kuendelea. Wanatakiwa, hauwezi kwenda Kanaani bila kuvuka bahari ya Shamu. Na kipimo cha wana wa Israeli kuteka nyara Kanaani iliyokuwa na mataifa saba yenye nguvu kuliko wao ilikuwa ni vizuizi hivi ambavyo wanakutana navyo njiani. Ndio maana wakati walipokuwa wanalalamika na kulia, Mungu alikuwa anakasirika. Musa, kwa nini watu wao wananililia? Waambieni waendelee mbele. Oh my God, oh my Lord. Naongea na mtu kwa jina la Yesu aliye hai. Unatakiwa kuanza kupigana kushinda kile vizuizi ambavyo vinakuja mbele yako. Vizuizi ni moja ya njia ya kumwaminisha Mungu ya kwamba niko tayari kwenda hatua nyingine, niko tayari kuwa mtu mkuu, niko tayari kumiliki kampuni kubwa, niko tayari kuwa na kiwanda kikubwa, niko tayari kuwa na biashara nyingi, niko tayari kuwa na huduma kubwa. Unaposhinda, Mungu anafurahia watoto wake wanapofight na kushinda, wanapopigana na kushinda. Mungu anafurahia watoto wake. Haleluya! Wanapokuwa wanashinda.
Kwa Mungu akamwambia kwenye sura ya 14 kitabu cha Kutoka. Haleluya. Mstari 15, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Hilo ni swali lenye hasira ndani mwake na kukasirika. Kwa nini Musa unanililia mimi? Alafu anamwambia waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Oh, tunaendeleaje mbele na kuna bahari? Haleluya. Lakini Mungu anamwambia sitaki kusikia watoto wangu wanalia. Sitaki kusikia wanalalamika kwa sababu kuna bahari mbele yao. Wanahitaji kupasua bahari waende ng'ambo ya pili na kuombea kwa jina la Yesu ali hai. Mungu akupe hiyo spirit ya kufight na kushinda upinzani na kusonga mbele maishani katika jina la Yesu ali hai. Kwa hiyo Mungu anapenda watoto wake wawe hodari duniani, hodari duniani, hodari duniani, wajasiri wanaopambana na kuteka nyara na kumiliki na kuendelea mbele. Kwa sababu kama hujaanza kupigana vita hutajua kama Mungu yuko upande wako mpaka utakaponyanyua mguu mmoja mbele kupambana kwa ajili ya hatima yako, ndio utashtuka kama oh, kumbe Mungu alikuwa pamoja na mimi. Lakini unapokaa chini unalalamika, unanung'unika, unalia, hautaelewa kama Mungu yuko upande wako, kwa sababu Mungu hawezi lia na wanaolia. Mungu hawezi kaa na wanaokaa. Mungu anatembea na wanaotembea. Mungu anakimbia na wanaokimbia. Mungu anapaa na wanaopaa. Na hiyo ndio tabia ya Mungu. Ndio tabia ya Mungu. Hawezi kaa chini na kulia unavyolia wewe. Ndio maana akamwambia, kwa nini mnanililia? Hiyo ni swali la hasira. Mungu anakasirika. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Hiyo bahari ni mpaka, lakini lazima wabomoe na kuendelea mbele. Hakuna Kanani bila kupita Yordan. Hakuna Kanani bila kupita bahari ya Shamu. Lo, unanisikia mwana wa Mungu? Haya ni majira ya wana wa Mungu kuinuka. Haya ni majira ya wana wa Mungu kufight kwa ajili ya hatima zao, kufight kwa ajili ya ndoa zao, kufight kwa ajili ya uchumi wao, kufight kwa ajili ya hatima zao. Ni wakati wa kuinuka kama wana wa Mungu. Haleluya. Mapenzi ya Mungu alipotuweka duniani, ametupanda kwenye ulimwengu kama wana wa Mungu. Ndio maana kama hujapata kitabu changu cha Uzao wa Mungu Duniani, hiki kitabu kama hujakipata cha Uzao wa Mungu Duniani, hakikisha unapata kitabu chako, utaelewa kama wana wa Mungu kwa nini tuko duniani hapa. Haleluya. Kwa nini kitabu hiki kitabariki maisha yako? Kama hujakipata, hakikisha unakipata, kwa sababu utaelewa kama mwana Mungu ametupanda kama wana kwenye hii dunia, ametufanya kuwa taifa lake teule, ametufanya kuwa miliki yake duniani. Unajua kwa nini Mungu anatufanya kuwa kutusaidie dunia hii? Haleluya. Anatugeuza kuwa ma problem solvers kwenye ulimwengu, watu wanaotatua matatizo yanayotokea. Ukikuta wana wa Mungu na sisi tunalia kama wanadamu wengine, haiwezekani. Lazima mambo yabadilike kwa jina la Yesu aliye. Wewe unayemwamini Mungu anatazama sahihi, hatuwezi kulia kama wengine wanavyolia. Lazima watu wanapolia tuje na suluhu ya matatizo yao. Watu wanapolia tuje na uwezo wa kutatua ideas ambazo zina influence ya Roho Mtakatifu duniani, kutatua changamoto ambazo zinatokea kwenye jamii. Sisi ni uzao wa Mungu, tumepandwa kwenye ulimwengu ili kutatua matatizo dunia hii. Sisi wana wa Mungu na kufanya dunia iwe mahali salama pa kuishi. Dunia hii inatutegemea sisi wana wa Mungu. Nimepata wana wa Mungu. Lakini ikikuta wana wa Mungu tunalia kama wengine, hatuwezi kwenda popote. Spirit ya kufanya makubwa duniani ni spirit ya ujasiri, ni spirit ya uhodari. Anasema they will be strong and they will do exploits. Watu wanaomjua Mungu watakuwa hodari, strong, watakuwa hodari. Haleluya, haleluya. Kwa unahitaji kuwa hodari, strong, mtu imara usiotikisika. Ukiamua kwenda unaenda, unapasua njia unaenda. Haleluya, Bwana Mungu. Ninaamini wewe unanifuatia mafundisho yangu katika vile ambavyo vimetangulia, utaelewa kwa nini naongea hivi. Kwa sababu nimeanzia huko mbali. Kama hujafuatilia hivyo, hakikisha unaenda unafuatilia na Mungu atakubariki sana. Kwa hiyo hiyo ni spirit na ni tabia ya watu hodari. Watu hodari sio watu waoga. Moja tabia nyingine, watu hodari sio waoga, sio watu wanaogopa. Haleluya, ni watu wanaosonga mbele bila kujali kuna kizuizi namna gani. Wana wa Mungu, sisi tuna Mungu na Mungu wetu yuko ndani mwako. Haleluya. Na Mungu wetu tulionaye anataka kuona unasonga mbele kwa kumwamini yeye. Anataka kuona kuwa na Mungu ndani ni moja ya njia ya kujiamini kwenye maisha haya.
na kuendelea kufight bila kujali kuna wapinzani kiasi gani. Pigana vita yako, shinda vita yako, endelea mbele katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki sana, na nitakuona tena kipindi kinachofuata, na maisha yako yamebarikiwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninatamka baraka juu ya kila mmoja ambaye ananitazama saa hii. Roho ya ujasiri, roho ya uhodari, roho ya kufanya makubwa kwenye ulimwengu kama mwana wa Mungu ishuke juu yake katika jina la Yesu aliye hai. Ninamwombea hata katika mwaka huu maisha yake yageuzwe, maisha yake na hatua nyingine, yale yote amekusudia yakatokee kirahisi. In Jesus name. Ninakubariki katika jina la Yesu aliye hai. Ni Apostle Nelson. Mungu akubariki sana. Endelea kunifuatilia YouTube channel, Facebook, Instagram. Njoo kwenye WhatsApp channel kupata maombi kila siku. Njoo kwenye group la partners kuomba na mimi kila siku usiku saa kamili. Mungu akubariki sana na kutakia wakati mzuri. Neema iko juu yako. Wewe ni mwana wa Mungu. Nenda ukateke sehemu yako ya ulimwengu katika jina la Yesu aliye hai. Shalom, shalom, shalom. Amen.